The discussion about taking Kenya to be a first world country is real. Kuna watu ambao wanasema haiwezekani, na tutakubali kwa sababu fikra yao ni kidogo namna hiyo. Tutawakubalia kwa sababu they believe it cannot happen. But nataka niwaambie kwamba kuna wengine ambao wanajua inawezekana, kwa sababu some of us are action based. We believe in making things happen. Kwa hivyo wewe ukisema Kenya haiwezi kuwa first world, can you kindly speak for yourself? Because there are those of us who believe that Kenya can be taken to that particular next level. Mimi na believe kwamba charity begins at home. Mnaona discussions zinaendelea. Wewe hauwezi ukajengea Wakenya mabarabara kama wewe unashindwa kujenga barabara katika village yako. It is not possible. Let us not sugarcoat it. It is not possible. If na nataka niwaulize Wakenya na watu wa Nairobi, msimchague yeyote ambaye anashindwa kufanya kazi pale kwake. If they cannot do it in their village, if they cannot do it in their region, then they will not do it for the Kenyans. That is one thing, because if we do not take this position, then we will be encouraging laziness kwa viongozi wetu.
Kama Raila na nguvu yake hakuweza kuangusha Ruto na akajua even 2027 he stands no chance, akaungana na Ruto. Wale ambao wanaota ndoto wajipange miaka ingine baada ya Ruto, lakini sio hii. Ruto anaenda kuitisha kitu. Na hiyo ndio kazi ya Ruto. Ukweli usemwe, uongo ujitenge. Hapa tunasema ukweli na lazima tuseme uongo ujitenge. Kwa hivyo mimi kama ningeulizwa, ningesema nyinyi msikubali viongozi ambao wanakuja na ukabila mbele yenu. Wachaneni na ukabila, ibaki lugha tunayoongea. Mtoto wa Kidigo, mtoto wa Somali, mtoto wa Mkikuyu, mtoto wa Mkamba, Mkisii, Mluhya, kama barabara imejengwa pale, anapitisha gari yake bila kujali hii barabara imetengenezwa na nani. Alafu unaambiwa haki hii maneno kiaje hii lazima tukatae. Ati mimi ni kama ni Mkamba, nikiwa Mkamba ndio mtafaidika. Wewe ni mjinga namna gani? Utafaidika namna gani? Kibaki Kenyatta alikuwa rais, Wakikuyu wa mkokoteni bado walivuta mkokoteni. Ni kweli si kweli? Moi alikuwa rais, Mkalenjin wa kufunga.